Wangapi wametoka mikoani? Umetoka mikoani? Kuna watu umewacha kule nyumbani. Kuna mashangazi, mababa wakubwa, wadogo, wadogo zako, kina nani? Niliwaambia watu wote uliowaacha mikoani wanaamini mtu yeyote anayeishi kuanzia Mlandizi mpaka Dar es Salaam, maana jamaa sija kafikiri kapona, kuanzia Mlandizi pale kwenye kambi ya jeshi, yani ukivuka Ruvu, kutoka pale mpaka Dar es Salaam, watu wote wa mikoani, kama na ndugu kuanzia pale kuja huku, tunaamini una hela. Mwangalie jirani yako, mwambie unazo. Sisi hatujali we unakaa kwa shemeji, unakaa kwa nani, unalala kwenye maboksi, huna nyumba. Sisi hayo hatuelewi. Maadamu ulituacha mikoani, umevuka mto Ruvu, wewe una nini? Una hela. We mwangalie jirani yako, hata sura tu inaonekana nazo, unazo. Na tena nyie hamjui tu, ngoja niwape siri. Kule mikoani tunawalingia kweli. Mazungumzo kwenye vijiwe vyetu tunawasema nyie, kila mmoja na tamba na wakwake. Huyu utasikia wewe, dada yangu yuko pale maili moja, dada. Yaani dada yuko pale, mwingine anasema sasa mimi mjomba yuko Mbezi sasa, yuko Mbezi sasa. Mwingine anasema dada ameolewa Mbagala, yaani yuko Mbagala, yuko Dar. Kwa hiyo tunawalingia tu kwa sababu tunaamini mna nini? Mna hela. Sasa swali, kama mwaka mzima unaisha, mwezi mzima unaisha, hakuna naye kuomba hata message ya tafadhali nipigie, tafadhali niongezee salio. Sikukuu zote zinapita, si Christmas, si mwaka mpya, hakuna aliyekuomba hata 10,000 ya sikukuu. Ndugu zako wote walioko mikoani hakuna anayekuomba fedha, wakati wanaamini ukivuka mto Ruvu una hela, alafu hawakuombi. Rafiki, usijihoji mara mbili mara tatu, wewe hufikiki, wewe sio mnyenyekevu, watu wanakuogopa. Lakini ukiona message zinapishana, wanakupigia, huyu anaomba hiki, huyu anasema naoa, huyu tumefiwa, huyu kamende kameru, usinungunike. Usifike mahali pa kusema nyumbani kwetu kwenye ukoo tuko wengi, kwani wananipigia simu mimi? Mbona kaka yupo? Mbona fulani yupo? Ukweli wapo, lakini hawafikiki. Wewe ndio unayefikika, unaishi kwenye mioyo ya watu. Usinungunike. Maana yake watu wameona uwepo wako. Kila mmoja ana uhuru. Hata ukiwaambia jamani leo sina, wanasema uwe na amani shangazi. Huko yani wewe usingekuwepo ungetusaidia. Uwe na amani mjomba, tunajua ungetupa. Kwa nini unaishi kwenye mioyo ya watu? Amen. Na mimi nakwambia hautafilisika kwa kuwasaidia. Hautaishiwa kwa sababu unawasaidia ada, masomo, kujenga. Nataka nikwambie siku zote kisima ambacho kinachotwa mara kwa mara hakikaukiwi maji, kwa sababu chemichemi inaendelea kutumika. Amen. Na Mungu atakusogeza kwenye mto wa baraka. Iwe kiangazi, iwe namna gani, majani yako hayatakauka. Mungu wetu ni wa ajabu. Mimi nimeona hata watu wapagani ambao hawaabudu kabisa, lakini kama analea yatima na wasiojiweza, ana kijiji nyumbani, hawajawahi kushikwa na njaa. Hii ndio principle ya Mungu. Watoaji wote hawajawahi kufilisika. Unajua kwa nini wewe unapambana na maisha? Unafanya kazi, unafanya biashara, lakini hutoboi. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu ya ubaili. Ubaili ulionao ndio maana hata ukifuga kuku wanakufa, ukifuga ng'ombe wanakufa. Barikiwe mtumishi, uendelee kustawi. Amen. Haleluya. Unajaribu kuku, kideli kinapitia. Unajaribu kufanya hiki, kila kitu kinapitia. Unajaribu kufanya hiki, yani mpaka unafika unakuja unaanza kutafuta mitume na manabii. Ndugu, watakuwekea mikono mpaka kipara kiote. Lakini kama utaendelea Mbaili, unajisumbua. Kanuni, Mungu hawezi kuitifiana na kanuni zake. Alishasema yule anayetoa ndiye anafanyaje. Sasa wewe unataka akupe bila kutoa, hiyo kanuni ataitoa wapi? Kwa hiyo angalia, ukitaka Mungu aendelee kumimina baraka kwenye maisha yako, kunjua mkono, saidia ndugu zako. Wewe unafikiri una akili nyingi mpaka unaishi hapa? Kuna watu umewacha kijijini walikuwa na akili kukuzidi, lakini Mungu neema yake amekushushia wewe. Unaishi huku, Mungu amekupa neema. Kuna watu walikuwa na CV nzuri hawajapata kazi, wewe umeshaipata. Mungu amekuinua katikati ya ukoo ili wewe ndio uwe nguzo yao. Unajua siku zote zamani tulikuwa tunajenga nyumba, unaweka nguzo katikati. Baba nazifahamu zile nyumba za zamani, zina za msonge zinakuwa na nguzo katikati. Ile nguzo ilikuwa inajua mimi ndio nimeshika nyumba, mimi ndio mwisho wa matatizo. Aliyechoka anaenda kwenye nguzo. Watoto kama alikuwa anakula ameona mikono imechafuka kwenye nguzo. Yaani kila kitu kwenye nguzo. Yaani kwenye nguzo, nguzo ilikuwa inafanya kazi nyingi. Na wewe umefanyika kwa nguzo ya familia bila kujali una umri gani. Yawezekana wako kaka zako, wako dada zako, wako watu wakubwa, lakini unajiuliza wewe ndiye uliyebeba ukoo. Wewe ndiye Mungu ameweka neema kwako. Ndio maana hata watu wakufa kule kijijini hawazikwi mpaka umefika. Wanamwambia mchungaji, samahani ndugu hawajafika, ndugu wa marehemu. Mchungaji anafikiri kuna ndugu wengi, kumbe kamoja tena ka mwisho, lakini ndiko kameshika familia. Wanasema mama, tukaweke mwili mochwari akae, wala msijali, hata kama mochwari watadai kila siku 50,000. Akija tuta, akija kambako Wanyakyusa, akija jembe atalipa. Unakuta msiba kabla hujafika, msiba umepoa. Watu wamekaa kwenye migomba, wamekaa kwenye nini, wanazungumza wawili wawili, na ajenda kubwa ni ataingia saa ngapi? Ataingia saa ngapi? Yaani pale wanajadili atafika saa ngapi? Wale pale wanajadili atafika saa ngapi? Wale wakimwona mtu yote yule anakuja sasa, yeye, hapana, sio yeye, sio yeye, sio yeye. Siku naingia kwenye msiba, msiba utafikiri ndio marehemu anakufa muda huo. Wote wanainuka kwenye nyumba, wanacholia sio wanalia, mioyoni wana furaha, wanaiambia matembele utachukua likizo, maharage kaa pembeni, kabeji kaa pembeni, amekuja jembe sasa la familia. Watu wanaanza kuuliza nyama kule sijui bado machinjioni, hawajui. Na wewe siku nyingine umekuja vyuma vimekaza, hawaelewi. Hebu niambie, wewe unafikiri utakufa haraka wewe? Una kamati ya maombi ambayo wewe huijui. Wanaomba usiku na mchana usiugue. Niko nawaambia watu mahali, kuna watu hata kipata mafua ukoo mzima wanajua. Akikupigia ndio, mbona kama unaongelea pwani? Ah, mafua kidogo. Mafua? Jamani, mafua jamani. Pole anko, pole shangazi, pole baba mkubwa, pole. Akikata simu anaanza kupigia ndugu zake. Na nini nimeongea naye anaonekana na mafua, tumuombea na mafua. Wanatangaza ukoo mzima. Wanatamani mafua yako ingewezekana waya download kabisa, ya waingie kwenye pua zao, wewe uwe salama. Hawataki ukue, hawataki upate shida. Kwa nini? Kwa sababu hata serikali inalinda benki zake. Wewe ndio CRDB ya ukoo, wewe ndio Exim Bank ya ukoo, wewe ndio NBC ya ukoo. Hawataki ugue. Yes, wewe ndio maendeleo benki. Sasa unauguaje? Umewahi kuona mtu akiugua mpaka chumba alicholazwa kinajaa? Nesi anasema tupungue jamani, apate upepo. Kwa sababu kila mmoja anaona NBC inauma, benki maendeleo inauma, mimi sasa unafanyaje? Unakuta wengine pale wanasema jamani hajafa. Anasema ninajiuliza mtoto wangu hajamaliza hata shule. Kwa hiyo yani wanaona kabisa ada zinauma, sijui vitu gani vinauma, kila kitu kinauma. Lakini kuna watu hatukisikia naumwa. Watu wanasema CRS tu ni peace mara.
Jitu lenyewe baili, labda tutakula vitu vyake litakapokufa. Yaani wakisikia umepona utasikia kuna watu wana roho ya paka. Yaani wanatamani uondoke kwa ubaili ulio nao, lakini Mungu amekuinua hapo kwenye familia ili ufikike. Muombe Mungu akupe moyo wa unyenyekevu, ufikike. Mungu amekupa vitu kwa sababu wewe ndio tegemeo lao. Amen. Wewe ni mti uliowekwa wenye kivuli. Mimi nimeona miti mingi ambayo inawekwa katikati ya nyumba, uwanja, kwa kivuli. Majani yake hayakauki, sijui kwa nini. Itakauka mingi na yote, lakini huu hapa haukauki. Kwa sababu ni mahali ambapo waliotoka shamba wanapumzika hapo, waliotoka safari wanapumzika hapo, walioshiba sana tumbo linauma wanaenda kupumua pale, wenye kuninini wanaenda hapo. Yaani lile unakuwa mti ambao unapokea wenye matatizo na walio na raha. Na wewe fanyika mti wenye kivuli. Waliotuangana mangumi kule, akiangalia kushoto na kulia, yaani nikimwangalia mume wangu namuona kichefuchefu, wacha mimi nipumzike angalau wiki moja sinione, ndo anawaza aende kivuli cha wapi. Anasema kaka yangu yupo, wifi yangu yupo, shangazi yupo. Unakuta mtu anakuja na kamali bora, we nini nyumbani tumegombana, kwa hiyo nimeona nije nipumue hasira hasira. Haya, mpe chumba kile apumue kidogo. Anakaa kidogo hapo mwezi mmoja au siku ngapi, unasikia sasa moyo wangu umeshuka, ngoja nirudi nyumbani. Ambia haya, nenda. Kwa hiyo Mungu anakuweka wewe kimbilio la wanyonge, lakini watu hamtaki. Yaani unakuwa moyo wa unyenyekevu haupo, na kwa sababu haupo hufikiki, watu wanakuogopa. Umewahi kuona watu wanatoka mikoani wanakuja kulazwa Muhimbili, alafu hata kwako hawafiki, wanakuja kukupa taarifa, ndio wanapita Mlandizi, wanasema tumepita hapo maili moja ndio tunaenda nyumbani. Mlikuwa huku? Mlikuwa nafanya? Tulikuwa Muhimbili kutibiwa. Mmekaa mwezi mmoja tulikuwa huko. Sasa wana mwezi hawakutafuti, hufikiki. Wako tayari walale loji, wako tayari walale kwa watu, wakalale kwenye korido kuliko kwenye nyumba yako. Maana wakifika kwenye nyumba, uso wako unaondoa usingizi wote wa mtu. Unajua kuna nyumba hata kama mlipanga kulala unasema nilipita tu, nilipita tu. Yaani unaisoma sura inakwambia kitanda chako hakipo, msosi wako haupo, kama utakaa hapo umetuonea. Kwa mnyenyekevu anafikika. Anafikika kirahisi, hatukisali naye una amani. Si unajua kwenye jumuiya zetu huko kuna michango mingine tunapanga kwa ajili ya jumuiya, si ndio? Mnasema kila jumuiya ilete 200,000, kila ngapi, mnagawana 10,000 10,000 kila familia, mnaenda. Jamani tuchangishane, haya fulani na fulani, mtapita nyumba kwa nyumba. Kuna nyumba zingine kuchangisha shida. Wanasema jamani, kuna ile mzee ni kama anatokea hapa. Inasema gonga wewe, gonga wewe, gonga wewe, gonga wewe. Anainuka nabii mwingine hapo anasema atakuwepo kweli huyu? Yaani wanamuogopa. Hata ukigonga ngao wanarudi nyuma hatua 5. Unatoa tu sura nini? Mwambie, anasema mwambie wewe. Sio mwambie kwamba tunachangisha michango ya jumuiya. Umeshaeleza tayari, amesikia. Yaani hakuna mtu anayeweza kujieleza. Yaani wanamuogopa. Kwa nini? Hafikiki. Amen. Niliwaambia kwenye ile pointi nyingine, tumesema hiyo moja, uwe mnyenyekevu, maana yake ufikike. Mbili, tumesema uwe na mkono wa nini? Moyo akupe, Mungu akupe moyo wa shirika, kushirikiana na wenzako. Unaishi na viumbe hawa, usifikiri hawakuoni. Ndio maana hata msiba ukitokea, hata watu waje 1000, aliyefiwa anajua fulani hakuwepo. Ndio uone viumbe hawa wanavyokariri sura. Mnamsalimia haraka haraka, pole pole, mwingine pole, lakini wote Unajua kwenye kwaya walikuja 20, Mama Sara hakuja. Hatujaribu kusema wewe walienda wanakwaya wengi, atafikiri na mimi nilikuwepo. Hamuna. Viumbe hivi kwenye matatizo vinakariri. Kwa hiyo nilikwambia uwe Mungu akupe moyo wa shirika, kushirikiana na wenzako. Nilisema kuna watu wako hapa hawajawahi kwenda hata mikoani, wana miaka 6, watu wanakufa hana habari, misiba hahudhurii, harusi za watu haendi, matatizo mbalimbali haendi, watu wanaumwa, wana wagonjwa, hana habari, yuko hapa. Utafikiria jiwe, hajikuugua, hajikuoa, hajikufanyaje. Mungu akupe moyo wa kushirikiana na wenzako. Ukisikia mwanakwaya mwenzako amefiwa, tunaenda kukesha, na we nenda kakeshe. Hata kama mwoga wa usingizi, kasinzie hapo hapo. Tunachanga michango, na we changa. Tukamwone mwenzetu, na we shiriki. Wewe ni binadamu ambaye na wewe unawategemea wenzako. Sasa wewe mbaili kuchanga michango, wewe unaoa kadi, kadi. Wewe ulichangia wangapi? Ukifiwa tunasafirisha msiba, michango. Wewe umesafirisha mingapi? Kwa hiyo uwe na moyo wa shirika, kushirikiana na wenzako, usijibague. Wewe ni mwanadamu, utahitaji misaada yao. Waswahili wanasema